Bana, amepata nafasi ya kupiga story na TONY TREEZY. Tony, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Uko poa?
I'm good.
Bana, nakuona kwa mara ya kwanza ila una mitupio fulani hivi kuanzia juu mpaka chini. Hebu niambie, ni shilingi ngapi hicho kiatu kwanza?
Kiatu dola 1500.
Ah, mwanangu, kwa kibongobongo ni bei gani?
Ah, ukikalculate utajua shilingi ngapi hapo. Mimi sitaki niwaachie watu watakalculate watajua wenyewe.
Okay, Tony, tokea uanze mziki mpaka sasa hivi, industry ya bongo unaionaje?
Hai ndio sababu naona imekuwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na miaka ya nyuma ya zamani, sababu sisi wasanii tunaona kitu kikikua na tunaona kitu hapa kina delay, lakini nowadays naona mziki unakuwa mkubwa sana. Yeah.
Okay, ni faida gani kubwa ambayo umeipata since umeanza mziki mpaka sasa hivi?
Faida kubwa nilipata connection. Unajua mna kitu kizuri kama connection. Kidogo unajuana na watu wengi na kwa rahisi sana wewe kufanya vitu vyako kwenda sawa sawa, naweza nikasema. Yeah.
Okay, ngoma yako ya mwisho kuitoa kwa sasa hivi, mapokezi yake ambayo amepokelewa, wewe unaonaje? Kwa sababu unaona kuna mavitu yametoka hapa kati, ukiwa kama msanii chipukizi, ngoma ulivyoitoa imepokelewa kwa kiasi gani kwenye jamii?
Ngoma yangu ya mwisho inaitwa Umeniroga. Ngoma ambayo mapokezi yake ilikuwa sema kubwa sana kwa sababu ya kuna vitu ambavyo siwezi kuvizungumza, viko nje kidogo au viko ndani ya kimanagement, lakini inshallah Mungu akibariki, nafikiri this December tutatoa kitu kikubwa zaidi, afu kitafika viral inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay, hii ni mara ya kwanza kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili au?
Yeah, this is my first time.
Okay, umejiandaje na kuperform kwenye jukwaa la Extra Unibash 2021?
Na mimi nimejiandaa vizuri tu. Yeah, nimejiandaa vizuri na naamini kabisa nitaua. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unazingatia before hujapanda kwenye stage, kwa sababu stage ni kubwa, eh? Ni kipi ambacho unakizingatia before hujapanda kwenye stage?
Cha kwanza kabisa nazingatia muonekano wangu mimi kama msanii na dancers ambao niko nao. Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nakizingatia. Na stage pia, sababu stage ina mambo yake, mambo mengi kidogo. Kwa hiyo lazima uangalie stage ukague nini hivyo. Yeah.
Okay, kati ya kiki, trending stories ambazo zinapita kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia maugomvi ugomvi yale na mabifu, unaamini vinakuza mziki?
No, havikuzi mziki. Tena inawezekana vikawa vinabomoa. Mimi naamini kufanya mziki mzuri, mziki unakuwa tu. Haina haja ya makiki wala trending na nini. Yeah.
Unazungumziaje haya mabifu ambayo yanaendelea na madisi track ambayo yanatoka kwenye mitandao ya kijamii, ukimwangalia huyu anamdisi huyu na huyu anamdisi huyu?
Sio vizuri. Mimi naamini katika mziki mzuri. Kufanya mziki mzuri basi haina haja ya kiki na nini hivyo yani. Mimi naamini tu katika mziki mzuri. Yeah.
Kwa watu wakifanya mziki mzuri, mziki unaenda, hamna haja ya kufanya kiki, hamna haja ya kuweka maugomvi wala mabifu mabifu.
Yeah, exactly. Kabisa. Yeah.
Okay, unatuachaje na mwezi mwaka huu, kwa sababu tunaelekea kumaliza mwaka 2021 na tunaenda mwaka 2022. Unatuachaje? Unatuacha na ngoma, unatuacha na EP, unatuacha na album?
Tuna mipango mingi kama management, lakini vile vile this end of this year au this December nitaachia kibao changu. Naamini kabisa mtanisupport, hata nyie pia mtanisupport na Watanzania kwa ujumla.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi kupitia Soudy Brown Online?
Mimi naomba tu ni support mashabiki wote ambao wanasupport mziki wangu na Bongo Flava kwa ujumla. Yeah.
Okay, asante sana.